Na mkuu. Sasa nimeshafika eneo la tukio. Na huyu mtuhumiwa akashaingia nyumba hiyo hapo inayofuata. Naiona hii nyumba. Basi sawa. Kwa hiyo nikishamaliza tu nitoke, alafu mtakuwepo mnanisubiria kwa juu hapo. Ah, basi sawa mkuu. Sawa. Nitakuwa makini. Naam. Ah, basi sawa. Hamna shida. Hivi unaweza kunieleza chochote ambacho kimetokea? Hasa wewe ambao mimi hapa nimekuamini kwenye huu msafara, unaweza kuniambia kitu gani mimi nikakuelewa? Mission ngapi mnaziharibu? Ya kwanza mmeniharibia, ya pili mmeniharibia, na hii ya tatu mnaiharibu. Ah, huwezi kuniambia chochote. Unaniambia kama nani wakati mission zote unaziharibu? Na haswa wewe ni kiongozi. Wewe ndio unaongoza hao wenzako wote. Na maana wewe ndio kiongozi wa hapo, huwezi kuniambia chochote. Eh? Mimi nitakuamini mpaka lini? Mission ya ngapi ambayo mimi hapa nimewapa mnaniharibia? Ya kwenda Mozambiki, Kenya, zote mmeniharibia. Na wewe unajifanya shalo. Eh? Umepaka bleach juu, lakini hamna kitu kabisa. Ah, wewe tulia, tulia, tulia. Unaweza kuongea naye? Unaweza kuniambia nini mimi? Kitu gani ambacho unaweza kuniambia? Sasa kitu ambacho nimewaitia hapa ni hichi kimoja tu. Sio kwa kuniharibia kazi. Yaani mimi hapa nimewaamini, alafu mwisho wa siku mnakopo mnaharibu kazi. Sikutegemea kabisa. Sasa sikilizeni. Umeliona hili geti? Umeona humu ndani? Sitotaka mtu yeyote aje kuingia humu ndani. Kama kazi nyingine, kama mmeshindwa kufanya mission na mimi, mkafanye huko, sio huku kwangu. Mambo gani ambayo tunaelimishana kila siku? Hamuelewi. Nimewaambia mara ngapi? Nimewasamii mara ngapi? Na maana mnataka kuniharibia kazi yangu? Nakwambia tena, sitaki kuona miguu ya mtu inaingia humu ndani wala kugonga ile geti. Na iwe mwanzo mwisho.
Habari, kwa majina yangu naitwaga Moggy Kihio. Oh, unajuaga sisi wa Kenya waga tunapendaga mabusiness kutoka huko TZ. So niko kwa njia naelekea huko kwenda kuchukua mzigo kwa jamaa yangu moja anaitwaga Helma Habari. Oh, nikishachukuaga huo mzigo narudi kwa Kenya kwenye kampuni yetu kwenda kusurprise zaidi huo mzigo na kwenda kupeleka mbali zaidi kwenda kuuzaga huko Rwanda, Burundi, hata hapa nyumbani kwa Kenya huwaga tunauzaga pia.
Leo hii nimekuja na somo la jiografia. Nataka wote muelewe ninachokifundisha humu ndani. Au wanapita. Tulia, tulia, tulia. Wanapita. Hey, wako wengi. Uy, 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 uy. Tulia, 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 tulia. Hii nini? Hii nini? Ni nini? Wewe ni wa kike tu, huwezi kushindana na mimi kamwe. Sasa basi, inabidi utambue kuwa jogoo hawezi kufa na utitiri.
Kushoto kulia, kushoto kulia. Nani anapiga sasa hivi? Oh, Madam Tuganile. Madam, niko mataa, nakuja sasa hivi. Yaani madam anaambia niende kwenye kikao. Kikao cha nini wakati mimi niko na mpenzi wangu? Huyu ananifanya mimi niwe na raha muda wote ule. Kwanza vikao viko vingi, hata misibani pia ni vikao, nitakwenda.
Naam, niko tayari kupokea majibu yangu.
This is Amani Beat, ladies and gentlemen.
Ameleta nani hii barua? Na kwa nini wote mko hapa? Kuna tatizo? Eti mke wangu, kuna nini? Kaka, kwanza twendeni na muda. Huu muda umebaki mchache, mimi nimeacha shughuli ya mami langu. Tumeitana hapa muda mrefu, nimekuja nimefika, ndugu kibao hapa, tunaangaliana tu, kila mtu anaongea lake. Sikiliza kaka, kinachotakiwa kama pointi ya kuja sisi kukutana hapa na kuongea kitu cha maana, inabidi kifikie wakati na tuelewane na tuondoke, na sio kuongea. Mimi nasubiriwa na shuga mami wangu jamani, shuga mami ananisubiria. Sasa kwa nini tunaekana hapa bila sababu yoyote?
Kiongozi wa kuolewa. Hakuna kufanya kazi, ni kwenda kuolewa tu. Ili ukirudi nyumbani unaenda kulianzisha livurugati na familia yako. Kumbe kujifanya kulewa kwa mtihani. Sasa hapa inabidi nisiigize, inabidi